Na mpenzi mtazamaji, basi katika eneo hili la Msimbazi siku ya leo ambapo tulikuwa na misa ya kuweka wakfu maaskofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na hapa basi niko na Sheikh Alhad Musa Salim ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati ya amani hapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa?
Safi, alhamdulillah, tunashukuru.
Anashukuru sana. Basi siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana. Pengine wengine wangetamani kusikia furaha ambayo umeionja hapa kwa Wakatoliki. Na wengine wanashindwa kuelewa wakituona kwamba Wakatoliki na Waislamu tunachangamana.
Yes.
Lakini je, wewe unaweza ukazungumza nini hapa?
Mimi ni jambo jema ambalo limenifurahisha kwamba kama mwenyekiti wa kamati ya amani na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na shekhe wa mkoa huu wa Dar es Salaam, mwaliko huu kuitika ilikuwa ni jambo muhimu, kushuhudia misa ya ndugu zetu wa Kristo, wa Katoliki, na hasa ukizingatia kwamba Uislamu unaheshimu imani ya dini za watu mbalimbali, na Uislamu unatambua dini nyingine zilizopo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunapokuja kushirikishana katika mambo haya ambayo si ya ibada ya moja kwa moja, maana ibada ya moja kwa moja inakuwa kanisani au msikitini. Kwenye mambo hayo huwa hatushiriki, kwamba uwezi baba askofu akaja msikitini kwenye swala au shekhe akaja kanisani kwenye ibada. Lakini kuna ibada zile nyingine kama hii ambayo ilikuwa nje, lakini ilikuwa tofauti na ibada nyingine ambazo sisi kama viongozi wa Kiislamu tunaweza kuhudhuria katika kujenga mahusiano, katika kuangalia ibada za ndugu zetu zinakuwaje. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa nia njema ya kujenga mahusiano. Na kanisa Katoliki limekuwa mstari wa mbele sana katika kujenga mahusiano, lakini pia kujenga amani, kulinda amani ya nchi. Sasa sisi kama Waislamu na Wakristo ni ndugu. Tunatofautiana katika tu namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wote ni watoto wa Adam na Eva, watoto wa Adam na Hawa. Kwa hiyo sisi ni kitu kimoja, na ndio maana nimekuja hapa ili ndugu zetu Wakristo, Wakristo ni ndugu zetu, kwa sababu ni watu wa nchi moja, ni watu ambao ni Watanzania kama sisi. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Kwa msingi huo tuko hapa.
Na Sheikh, wakati tunaongea pale ulisema kuna machache ambayo umejifunza. Walau kidogo hata machache hayo ungetuambia hapa kwa faida ya wengine.
Nimejifunza vitu vingi. Nidhamu ya kanisa Katoliki nimeiona hapa. Nimeiona hata katika kukusanya sadaka zao. Sadaka zinakusanywa kwa nidhamu, hakuna kelele, sio kama kwetu, mtu unaweza kumaliza aya zote 10, 20, 40 mpaka 100, alafu unakuja kuhesabu kuna 70,000, kuna 60,000. Wenzetu wamejipanga vizuri, wanaleta vyakula, wanaleta wanyama, wanaleta nini. Sisi Waislamu hatukatazwi kujifunza mazuri kutoka kwenye dini nyingine. Tunatakiwa tujifunze. Katika swala la kutoa, wenzetu wako mstari wa mbele sana kutoa kwa ajili ya dini yao. Na Uislamu kukopa kitu kizuri kutoka kwenye dini nyingine hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Kwa hiyo ili ni jambo ambalo na sisi kama Waislamu tunatakiwa tuende hivyo, kwa sababu dini yetu inatuelekeza katika nidhamu hiyo. Sadaka watu wanatoa kwa utaratibu. Kwenye maeneo mengi Wakristo wanaonyesha nidhamu. Hata katika maziko yetu. Ukiona maziko ya sisi Waislamu tunapozika pale, sometime unakuta kila mtu ana sauti, hajulikani mkubwa nani, kila mtu anasema makaburini pale. Ni vitu ambavyo sio kwamba Uislamu unavipendelea, ni tatizo la Waislamu wenyewe. Kwamba ni lazima wajue kuna wakubwa wao, kuna viongozi wao, kuna mashehe wao. Si kila mtu tu anaweza kusema. Haiwezekani kwamba Uislamu huu kila mtu anaweza kuusemea, haiwezekani. Kwa hiyo nidhamu ya Ukristo ni jambo zuri sana, ambalo sisi kama Waislamu tunajifunza kwamba wenzetu wanafanya vizuri katika nidhamu. Heshima ya waumini wao kwa viongozi wao ni kubwa, wana unyenyekevu kwa viongozi wao. Ni jambo zuri ambalo tunaweza kulifanyia kazi, na si kama Waislamu ni jambo zuri na si vibaya kujifunza mazuri kutoka kwenye dini nyingine.
Asante sana Shehe, nami nikushukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina. Basi yalikuwa ni hayo tu, endelea kuungana nasi.